Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross. Rick Ross bana tena, tukiachana na ile video ambayo zilikuwa inasambaa siku ya jana, pia ameweza kupost tena video nyingine wakiwa na Hamisa Mobetto. Rick Ross anapost tena video nyingine kwenye story yake akiwa na Hamisa Mobetto. Unaona kabisa mwamba ni kiasi gani ambapo amevutiwa na Hamisa Mobetto, kavutiwa na Hamisa Mobetto, ndio maana anakuwa na posti mara nyingi nyingi, anakuwa na posti hapa, ana posti hivi, ana posti vile. Kwa sasa hivi naweza kusema kwamba mwamba kakamatika, kakamatwa na mtoto wa Kiswahili Hamisa Mobetto kamdatisha, ndio maana anajikuta na posti mara kwa mara, na watu wengine wanaenda mbali na kusema kwamba katika wanawake ambao washa kudate nao Rick Ross, Hamisa ndo mwanamke pekee ambaye anapewa nafasi ya kupostiwa mara kwa mara. Jana kaposti tena, kaposti nyingine tena, wakiwa tukiachana ile video ya jana, nguo unaona nguo iko tofauti na hizi ambazo wamevaa. Hebu tuangalie kwanza video ambayo kaiposti Rick Ross kwenye page yake, afu tuone watu wanasema nini juu ya hicho kitu.
You don't need no other body.
Sing that for me.
Baby, baby. You don't need no other body.
Sing that for me.
Baby, baby.
Kama kutoka kwa video unaona kabisa Rick Ross yuko happy, alafu akaja akasema kwamba official Blair, we are here, tuna enjoy ndani ya Dubai. Unamuona Hamisa amshape kama wote. Hamisa kajikubali. Watu wanasema kwamba oh Hamisa, oh mara nini nini, Hamisa mara hamuelewi mshikaji. Nini, hata kama hamuelewi, yeye anachokitafuta kwa anakijua. Anajua kama mshikaji ana madora, anajua mshikaji ana pesa. Kwa hiyo unajua hata kama akipa dola, hata dola 5,000 ni pesa, of course milioni karibia 11 ni hela nyingi sana hiyo. Hata kupa kwanza hapo za kupa dola 5,000 ni hela ndogo sana hiyo. Kwa hiyo hata kupa kwanza dola 50,000, dola 100,000, dola ngapi, unajua zile. Kwa pesa ni nyingi sana zinakuwa zinamtosha Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ndio maana anajitahidi kuwa karibu na Rick Ross, anajitahidi kumpa furaha ili akiomba hata pesa anapewa straight bila kuuliza hivyo, kwa sababu Rich Forever pesa ipo, unajua zile. Na unaona Hamisa kajikubali, yani alikuwa ameenda Dubai akaandaa nguo za kwenda kumtega Rick Ross kwamba nikiwa navaa hii nguo ya hivi lazima achanganyikiwe, nikivaa nguo hii lazima nimvuruge, nikifanya hiki lazima achanganyikiwe. Unaona Rick Ross anatabasamu, yuko happy. Hamisa je, umejua kuwanyosha Tanzania? Hamisa umejua kuwavuruga wabongo. Yaani Hamisa, this time nimeona kabisa umeamua kuonyesha umwamba kwamba mimi sasa naweza nikaenda kimataifa na sio hapa tu Rick Ross. Tutashangaa tena Hamisa yuko kwa mwingine baada ya mambo kuwa yamevurugika sana, unajua zile. Au akaja kusema kwamba Hamisa sasa hivi anaenjoy maisha jamani. Hamisa huko aliko anaenjoy maisha. Yaani mimi natamani kabisa ningekuwa ni mimi kabisa, hii nafasi kawa ni yangu. Nasema kwamba du, we bibi ukilala ukiamka, aha, mambo ni moto sana. So kwamba Mobetto akiwa zake na tajiri, watu wataanza kusema eti ni Freemason Afrika bana. Jamani, hakuna binti mwanamke tajiri asedata na mwanaume wa nje nchi ya kwamba halafu Mobetto akiwa zake tajiri, watu wataanza kusema eti ni Freemason. Afrika bana, hakuna binti mwanamke tajiri asiyedata na mwanaume wa nje ya nchi yao na nje ya Afrika pia. Binafsi nampongeza sana Mobetto kwa alichokifanya. Kamove kapata mwanaume ambaye ana pesa zake, mwanaume ambaye yuko vizuri, mwanaume ambaye anajielewa. Kwamba mnaanza kuongea baada ya hapo Hamisa ameshapata mchilizi kama unavyoona sasa hivi, amepiga pesa zake, amepata mamilioni ya kutosha. Halafu mnaanza kusema kwamba Hamisa mara ni Freemason mara nini, kumbe kipindi anapambana, unajua pesa nani, Irene Uwoya anasema kwamba pesa haitafutwi, pesa inategwa. Kwa hiyo Hamisa ametafuta namna kuitega pesa, ametega pesa na kweli imetegeka na imejileta. Rick Ross ni pesa. Sishauri kwamba labda na wengine na nyinyi mfanye hivyo. Ya Hamisa akatumia fursa kwamba sasa huyu jamaa ana pesa, huyu jamaa ana jina kubwa, nikiwa naye hata kama ni kimuziki mimi naweza nikaboost issue zangu, hata kama ni mambo ya fashion, mambo ya modo nini, mimi naweza kaboost issue zangu. Kwa hiyo nikiwa na Rick Ross, nikianza kudate naye nitaandikwa sana, Alafu atakuwa ananiandika. Kwa mfano sasa hivi ukienda The Shade Room kule wanamwandika kwamba modo wa Tanzania. Unajua zile ni modo, Rick Ross ameonekana akivaibika na modo wa Tanzania. Kwa hiyo ile jina tu kutangazwa kwenye The Shade Room, maana yake jina lake linazidi kukua zaidi, kama ni modo kama vile mtu wa fashion. Sasa uone hapo ni fursa tosha. Kwa hiyo yeye kapata nafasi hiyo, ameamua kuitumia ipasavyo. Wanasema kwamba Hamisa anatuwakilisha vizuri sana. Wanasema kwamba Rick Ross kakonda fulani hivi amazing, akiwa bonge sana anachosha. Wanasema kwamba mtoa huduma kazini. Wanasema kwamba da international danga. Hamisa atuwakilisha. Wanasema kwamba from down graded by a one stupid Tanzanian Swahili speaker to an upgraded American rich artist. Okay? Kwamba kutoka kwa mtu ambaye from down graded by a one stupid artist, Tanzanian Swahili speaker, kwenda kwa mtu ambaye ni tajiri wa Kimarekani, kwamba umetoka kwa mwanaume ambaye ni maskini fulani hivi, lakini Mswahili Swahili mwongeaji wa Kiswahili, kwenda kwa mtu ambaye kidogo ame level up, mwenye pesa zake duniani huko. Basi kwamba kwa maana hiyo Rick Ross amefanikiwa kumpata mwanamke ambaye anampenda. Aisee jamani, hizi pesa hizi tuzitafutage tu. Wanasema kwamba jamani, we mdada punguza mdomo, shauri zako. Wanasema kwamba finally umeamka. Jamani. Wanasema kwamba nilikuwa nasubiri posti yako jamani. Wanasema kwamba tena wategemee na collab itakayoitwa Watuwezi, kiserikali, kipesa na wala ki connection, na utajiri wetu kwanza utakuwa wa YouTube. Watu wana mambo. Basi kwamba kila heri kwako Hamisa, mimi nimependa sana, enjoy maisha yako, pia jali furaha yako. Furaha yako ndo kila kitu. Fanya kile kitu ambacho moyo wako unataka na usisubiri kupewa furaha na mtu yeyote. Basi kwamba mjini msingi kiuno, Hamisa kaweza. Basi kwamba Hamisa kapata danga la kimataifa, ila ombi langu wasije wasahau wale watoto wake kule Bongo. Kina Fancy, kina Dylan, asije akawasahau akanogewa, kwa sababu mpaka unaweza ukajikuta hata ameshamwaminisha Rick Ross kwamba mimi niko sina mtoto. Kwa hiyo akajikuta akamwambia sasa mimi nataka nikupeleke moja kwa moja, nikuoe moja kwa moja. Na unasemaje? Nataka nikuoe moja kwa moja. Unasema kwamba ukorofi huo jamani, ukorofi huo. Aha, unajifanyaga huna timu, lakini watu tuliosoma saikolojia tangu nianze kupitia peji zako unapenda sana kumgandamiza Mondi na kitu ambacho kinatokea kinamgusa Mondi. Wanasema kwamba kiukweli wanaume tutafute pesa, watu ni kubeba tu mimba. Yaani ukiwa na pesa mwanamke anakuletea mimba kwa lazima, anataka mimba kwa lazima. Lakini kama una pesa, changamoto. Unasema nilikuwa nisubiri sana gazeti lako. Unasema kwamba Mwenyezi Mungu akufikishe mbali na penzi lako dada, maana walijua kukutesa. Enjoy sana, waumie mpaka wazidi kukonda. Congratulations my dear. Wanasema kwamba Mungu akuweke sana. Wanasema kwamba hata mie nimependa warahi, nimependa mno jamani, nina furaha sana Hamisa kupata bwana tena tajiri kama Rick Ross. Wanasema mimi nachompendea Hamisa hafugi kucha na kabisa, wala habandiki wala nini. Anajua maana, utajua ana maana gani. Mimi nachompendea Hamisa hafugi kucha kabisa wala habandiki, hapo utajua ana maana gani. Okay, unasema kwamba mimi sijui ana maana gani, lakini anasema one night stand, mambo ni moto sana kikweli. Hamisa na akili ya maisha. Unaona una taifa gani? Wewe comment yako hapo.